Vindege tunavijua bwana. Mimi namuona rubani yani naweza kaambia rubani punguza sauti, unajua zile.
Pale.
Wewe unajua vile vitu vyetu vinavyokaga vile.
Kweli.
Tena kikipita katikati ya bahari kina kani ya mvutano, kinavuta hivi. Si 45,000 vile kwenda mpaka Zanzibar hivi.
Nimeona kuna mjadala ambao umeanzishwa mwingine kwamba Baba Levo ndo ameutoa huo, akasema kwamba juzi Harmonize alipanda ni private jet ile, alikuwa anaelekea kwenye show moja hivi na alikuwa na Mario pia. Watu wana kama wanaikejeli ile private jet, wanaita ni Aviator.
Ya nani?
Wanamuiga, alipanda Harmonize na Mario na alikuwa na Mwijaku pia mle ndani. Watu mtandaoni inataniwa sana ile. Ile ni sawa ile.
Na ni kujishusha pia msanii. Unajua tukizungumzia private jet, umeona Mondi tajiri ndege zake ambazo anataka private jet. Zile Aviator, mimi na wewe V tunafahamu tunaenda Zanzibar kila siku.
Ya kweli.
Watu hawezi kuita private jet, mimi namuona rubani mbele. Yani vile vindege tunavijua bwana, mimi namuona rubani yani naweza kaambia rubani punguza sauti, unajua zile.
Kwamba pale.
Wewe unajua vile vitu vyetu vinavyokaga vile.
Kweli.
Tena kikipita katikati ya bahari kina kani ya mvutano, kinavuta hivi. Si 45,000 vile kwenda mpaka Zanzibar hivi.
Ewe.
Si unavijua vile?
Anapata.
Hapana, private jet tu iheshimiwe.
Lakini wanasema ile Harmonize ile private jet ile. Mimi siikagua vizuri lakini.
Hapana. Hapana. Ni Aviator ziko hapa, ziko Sea Cliff hapo. Twende tukachukue hapo, tukiwa na hela yetu ya madafu hapa. Tumepiga mshindo wetu YouTube wa kutosha, tuna viewers wa kutosha. Twende tukachukue hapo twende.
Bali shilingi ngapi?
Haiwezekani. 45.
45.
Haiwezekani eti mimi namuona rubani mbele. Yaani namuona kabisa rubani. Oya, mwanangu vi, tuko poa, haya, dakika ngapi tunaenda? Hapana, tumevaa vidude. Tunavaa tena masikioni? Hapana. Private jet ndio maana unaona mpaka Onesmo anakula, anakata sijui mayai, anakata sijui kitu gani, ameshika uma hivi, anajitawala sijui.
Sawa.
Afu umeona kwa mfano private jet yani ukisha book private jet yako kuna vimto vinaandikwa hapa, welcome V Galaxy, vinawekwa pale kama kawaida. V Galaxy welcome, vimto vile vya kuegamia vinaandikwa yeye, yani inakuwa customized, manake hawakurupuki, unawapa oda alafu wanakunani umeshanifahamu vizuri, inakuwa kaza, unakuwa kuna ile unachagua vikochi fulani pale, umeshanifahamu vizuri.
Mishwa.
Kama mwingine mwenzangu na mimi unaogopa ndege kama Noeli ndio kujibana kule kwenye kikona, umeshanifahamu vizuri. Mose Iyobo mwenyewe Mose anapiga ana sasa vile vindege vile nani utapiga pale, tutapiga hata nani, hata Aviola. Avio jamani, Aviola upo nje.
Sasa kwa ushauri wako sasa unadhani wasanii wafanye nini sasa? Kwa sababu wengi wanasema kwamba wanamwiga Diamond. Kwani kosa kuiga ni kosa kwani?
Ni sawa, lakini usijitutumue kutaka kushindana na mtu. Maisha ni resi yako wewe na wewe. Mimi simwangalii mtu kwamba nataka nishindane naye. Ndio maana ndugu yangu mimi ukiniambia mara nyingi lini umenikuta mimi nimekasirika.
Hapana.
Hata nikiwa katikati ya changamoto, wewe unajua mara ya mwisho kuna sehemu nikwambia natoka kubwaga kazi hivyo, lakini bado nashangilia, yani unajua nafurahia kwa sababu najua Mungu alichonipangia mimi ndo ambacho mfano nini amenipangia.
Kwa moto. Ya kweli. Ya kweli.
Kwenye maisha usitake kushindana na mtu. Mwenyezi Mungu humpa amtakaye. Kuna daraja la kila mja, au sio? Riziki yako wewe sio ya kwangu. Usitake kujitutumua, utaumia bila sababu ya msingi. Tunavyozungumza hapa, Mondi ana ajira zaidi ya watu hapa 300. Sisi wote tunamtegemea. Yaani vitoto vyangu vimerudi likizo, nenda kuvibeba sasa hivi vinakula ice cream na viposti. Lakini mzigo unajua zile. Ushanifahamu vizuri. Kwa hiyo usitake, fanya kwa nafasi yako, ongeza juhudi. Wote tunajua ni Godfather na juzi kadhihirisha kwamba yeye ndo Bongo Flava.
Wameitika.
Bongo Flava ipo ndani yake kwenye moyo wake.
This time kingine ambacho nimekipenda kwa Diamond, wewe ni mtu wake wa karibu sana.
Hapana, sio karibu sana.
Lakini kuna vitu vyake vingi unavipata hapo ofisini kwake. Ameshathibitisha yeye mwenyewe kwamba yeye na Zuchu sasa hivi safi. Mama mtu naye tunamuona kule Zuchu na anaandika kabisa kwamba misezi hivyo nasibu, si ndio?
Yeah.
Harusi lini? Kwa maana ya ukumbini sasa.
Sasa okay, kwanza tunachokisema kwenye ndoa nyingi za Kiislamu, kwanza mfunge ndoa. Mkishafunga ndoa, ile ndoa inakuwa yani hata leo nikaja kumchukua dada yako nikamtorosha nyumbani kwenu vi, Nikaenda naye kwa shehe, tukafunga ndoa, ndo pale ushanikosa.
Eh?
Kwa sababu tunaambiwa yani ushamkosa dada yako. Maana nikienda tukipiga goti, akisema tu nimekubali, shughuli imefanya ni imeisha. Katika vitu ambavyo Waislamu tumekuwa situation ni ndoa. Kwa wenyewe wanajua, lakini kama Mondi alivyosema, pressure ni kubwa. Hebu tutangaze hapa harusi kwa Mondi, kiingilio shilingi milioni 2, na sisi tunaweza kukosa, utaamini.
Usiniambie.
Tuseme kiingilio milioni 2, hebu tutangaze. Au nakosea ndugu yangu? Hebu tutangaze sasa hivi hapa. Tuseme sasa Mondi Mlimani City, kiingilio kichwa kimoja, hakuna kadi. Ila ukifika na milioni 2 yako tu mlangoni unafanya unaingia. Sisi tunakosa City. Utaenda na milioni 2 yako, lakini tutafanya nini?
Lazima mtafunga.
Tutakosa. Kwa hiyo wenyewe wameona pressure imekuwa kubwa, alafu ndoa imekuwa na nini, lakini kikubwa wameshafunga mbele ya Mwenyezi Mungu. Basi tuendelee kuwaombea heri. Wakitaka wenyewe kufanya sherehe kubwa, manake jambo lazima liwe kubwa.
Kweli.
Lazima tufunge kituo hapa.
Pazito.
Pazito pengine labda tunaweza kufanya, mimi na tena nawashauri kabisa tukafanya hata uwanjani.
Yeah.
Tukafanya hata shamba la bibi pale Uhuru pale.
Kapa pia vitonzo viwili vyote.
Mimi nakwambiaje kunajaa hivi leo tutangaze hapa, iseme tu ndo. Yani kiingilio milioni hizo 2 tu kiingilio, na bado watu watakosa, watabaki nje wengine, kwa sababu kila mtu wana mapenzi ya msanii wao.
Maana kadi za harusi zinapatikana Wasafi.
Umeona kajaza London. Kwa hiyo tuna ndo mambo, ndo progress. Na ule ukumbi watu, mtu anakuambia O2 O2, wa Nigeria wenyewe wameshtuka. Nimekwambia ni ukumbi mkongwe, ukumbi wa kuheshimiwa. Ule ukumbi uko chini ya falme familia ya kifalme ndo anautunza ule ukumbi.
Kati ya
Ndo anaitwa Albert huyo.
maana kampa paka ile nini ile si ni tuzo si ni nini ile.
Wakampa tunzo. Umeshanifahamu vizuri. Ule ukumbi ni watu wanakutania maprofesa pale. Ngoja nikusomee kwanza hapa
Ule kumbi noma.
Kaka, ukiwa mwandishi lazima uwe na data. Ndio maana nimekwambia inabidi urudi shule, naitafuta diploma nani nini inaitwa?
Sema masters.
Masters.
Kweli.
Achana chochote hadi mbili. Wewe chuo gani ukijua ethics ushamaliza.
MSJ.
Ogopa sana.
London. Ila sema wenzake anapeleka kina kirefu juu wasanii wenzake.
Ogopa sana. Okay. Sasa ngoja sasa niku kumbi kwa faida ya kila mtu, au sio?
Na Tanzania yote mnafahamu.
Kwa faida ya Mtanzania wote ambao fahamu. Ule ukumbi unaitwa Albert, uko London Uingereza. Ndio ambapo chifu ameenda, Mondi ameenda kutumbuiza.
Fanyia
Unaitwa Royal Albert Hall, maarufu kama ukumbi wa Albert. Ulifunguliwa mwaka 1871.
800. Baba wa taifa hajazaliwa pia.
1871. Umeshanifahamu vizuri? Yaani maana yake kipindi hiko watu wanapiga na mapanga. Hakuna bunduki kipindi hiko. Iko huko mzee wako anakimbia huko Beijing, huko wapi haeleweki. Ehe. Lakini hii ilijengwa kwa heshima ya Prince Albert. Ehe, mume wa Malkia Victoria.
Ukoo wetu ule.
Ukoo sasa wa kinani wa kifalme sasa, ambaye alikuwa na ndoto ya kuendeleza elimu, sanaa pamoja na sayansi.
Sina Victor.
Kwa ndio nimekuambia kwa ule ukumbi ulikuwa lengo kwa ajili ya kuendeleza sanaa pamoja na sayansi, au sio? Ni sehemu ya huu mradi mkubwa. Ule ukumbi unajulikana kwa jina lake maarufu kwa sisi watu wa Uingereza wenyewe.
Kwa nyinyi sasa.
Ule tunauita Albertopolis. Unaitwaje?
Albert.
Albertopolis.
Kwa sawa.
Yaani maarufu kwa wazawa sasa sisi ambao shida zetu kwenda unajua unaitwa Albertopolis. Ulikwenda kuuza utamaduni na umejengwa katika kusini, kunaitwa sehemu moja panaitwa Hyde Park.
Oh, London huko sasa, London kusini.
Ambapo London sasa, London kusini inaitwa Hyde Park, ambapo ukitoka kuna mji mmoja unaitwa Miles. Miles, ukitoka Miles kuna moja unakuja Manchester, Manchester ndo unakuja Hyde. Kwa masaa ya ndege kutoka kwa masaa ya treni kutoka Miles mpaka hapo Hayden ni kama unatumia dakika 30 hivi.
Wenyeji sasa hiyo.
Ndio wenyeji. Unachukua watu 5,000 tu. Umeelewa vizuri eh. Lakini pia kwa sisi wapenda ngumi, BBC ndo mapambano yote ya Uingereza yanafanyika pale. Kwa hiyo Mondi kapiga show sehemu ambayo Tyson kapigana. Unajua naona kama na mchoto unajua.
Mimi hapa nakuonyesha, unaenda na Google hapo, unajua hapo.
Kweli. Historia nzito kabisa hii.
Umeelewa vizuri? Hiyo sehemu ndio nimekuambia wanacheza ile inaita, unaonaga ile wa China, ukiwa na hela ndio utajua hii michezo.
Yeah, sure.
Lakini utaona wewe utataka jamani Aviola, Aviola au tuna kuna ile mchezo wanapiga yeah.
Unazunguka zunguka tu sio.
Ile sasa yeye. Kwa hiyo ndio nilikuwa nachezea. Kwa hiyo itoshe kusema tumpongeze Diamond na tujivunie vya kwetu.
Au sio?
Kafanya show kubwa, kamaliza. Haya, tumalize ndugu yangu.
Okay, tumepiga story nyingi sana. Pengine hasa Watanzania unawaambia nini hasa ambao wanakufuatilia pia mashamsham na wategemea nini hasa kwa mwaka huu kwa upande wako?
Mwaka huu nina moja kati ya mwaka wa shuhuda kwangu ni mwaka huu. Waniombee kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kadri ambavyo unakuwa pia na fitna, husda,
Kweli naelewa. Tu ushakuwa nyota mchezo lazima ukutane navyo.
majungu, ushakuwa nyota mchezo kwa hiyo vinakuwa sometimes mimi nimezoea, ndugu yangu vi unanifahamu mimi waga mtu wa kudeka sana. Sasa hivi tena nimejikumbusha kwamba sitakiwi kudeka. Maisha yanisubiri, hakuna mtu anayekuonea huruma. Huruma jionee wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa hiyo wategemee makubwa, tunakuja na vitu vipya vikubwa very soon. Very very surprise very soon.
Surprise hizo kama Diamond anavyofanya.
Kwa hiyo natamani nikue zaidi, lakini mtanisikia kama tutaendelea kwa hiyo tutajua,
Au sio?
lakini very soon, very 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 soon.
Au sio?
Yeah, very, yani very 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 soon hivi ninavyokuambia. Na we mmoja kati unajua michongo yangu,
Yeah, sure.
tukiweka wazi tena,
Tutatibua sasa mwisho wa siku.
kaka utanipeleka Kisutu na mimi bwana.
Basi mimi nashukuru kwa time yako.
Asante bwana, yote kwa yote ndugu yangu. Okay sawa.